Mfahamu mshambuliaji Selemani Mwalimu ambaye ametangazwa kuwa ndani ya kikosi cha Simba kuelekea msimu wa mwaka 2025-2026. Huyu ni mzawa ambaye alikuwa anacheza ndani ya kikosi cha Wydad Casablanca ya nchini Morocco. Agosti 28, 2025, Mwalimu alitambulishwa ndani ya kikosi cha Simba kinachonolewa na kocha mkuu Fadlu Davids. Anaungana na washambuliaji wengine katika kikosi hicho ikiwa ni Steve Desse Mukwala na Jonathan Sowah. Mwalimu kabla ya kucheza Wydad Casablanca aliwahi kuwa ndani ya kikosi cha Fountain Gate msimu wa mwaka 2024-2025. Aliibuka Fountain Gate akitokea Singida Black Stars ambayo ilimpeleka Fountain Gate kwa mkopo. Akiwa na uzi wa Fountain Gate msimu wa mwaka 2024-2025, alikuwa na zali la kucheka na nyavu mpaka anaondoka kwenye ardhi ya Tanzania. Alikuwa amefunga jumla mabao 6, ana pasi 5 za mabao. Hizi hapa ni timu ambazo alizifunga na matokeo ya Fountain Gate. Agosti 29, 2024, Namungo FC 0, Fountain Gate mabao 2. Mchezo huu ulichezwa saa 1 na dakika 30 usiku, ilikuwa uwanja wa Majaliwa. Namungo FC ilipoteza alama 3 na mabao yalifungwa na Edgar William dakika 29, huku Selemani Mwalimu akipachika bao dakika 45, dakika 2 za nyongeza. Septemba 11, 2024, Fountain Gate mabao 2, Ken Gold bao 1. Saa 10 na dakika 15 alasiri, mabao ya Fountain Gate yalifungwa na Abdal Kasim Suleiman dakika 42 na Selemani Mwalimu dakika ya 58. Bao la Ken Gold ambayo imeshuka daraja lilifungwa na Joshua Ibrahim dakika ya 9. Septemba 15, 2024, Fountain Gate mabao 2, Dodoma Jiji mabao 2. Mchezo huu ulichezwa saa 10 na dakika 15 alasiri. Mabao ya Fountain Gate yalifungwa na Selemani Mwalimu dakika ya 50 na Dickson Ambundo dakika ya 86. Mabao ya Dodoma Jiji yalifungwa na Hassan Mwaterema dakika 27 na Paul Peter dakika ya 76. Septemba 27, 2024, Fountain Gate mabao 3, Kagera Sugar bao 1. Mchezo huu ulichezwa saa 10 kamili jioni. Septemba 27, 2024, Fountain Gate mabao 3, Kagera Sugar bao 1. Mchezo huu ulichezwa saa 10 kamili jioni. Ni Selemani Mwalimu alifunga dakika ya 5, Salum Kihimbwa dakika ya 11 na Eli Mokono dakika ya 90 na dakika 4 za nyongeza, huku lile ya Kagera Sugar likifungwa na Obrey Chirwa dakika ya 50. Oktoba 1, 2024, Tanzania Prisons mabao 3, Fountain Gate mabao 2. Mchezo huu ulichezwa saa 10 kamili jioni. Mabao ya Tanzania Prisons yalifungwa na Nurdin Chona dakika ya 25 kwa mkwaju wa penalty, Ezekia Mwashilindi dakika 48 na Vedatus Mwihambi dakika ya 51. Kwa Fountain Gate ni Selemani Mwalimu dakika ya 12 na Abdulkasim Suleiman dakika ya 37. Oktoba 21, 2024, Fountain Gate mabao 3, KMC FC bao 1. Mchezo huu ulichezwa saa 8 mchana. Ni Dickson Ambundo dakika ya 8, Selemani Mwalimu dakika 23 na Edgar William dakika ya 60. Kwa upande wa KMC mtupiaji alikuwa Andrew Vincent maarufu Dante dakika 47. Yupo Simba kwa mkopo. Mwalimu ametambulishwa Simba akiwa hapo kwa mkopo. Taarifa zinaeleza kuwa Simba kwa mkopo kwa mwaka mmoja. Anaingia kwenye rekodi ya Mtanzania wa kwanza kupeperusha bendera ya Tanzania kwenye kombe la dunia la klabu la FIFA 2025 ambalo taji hilo lipo mikononi mwa klabu ya Chelsea. 2024-2025 alikuwa Fountain Gate kwa mkopo akitokea Singida Black Stars, kisha akasajiliwa Wydad Casablanca kwa ajili ya msimu wa mwaka 2025-2026. Amejiunga Simba kwa mkopo msimu wa mwaka 2025-2026 akitokea Wydad Casablanca. Na huyo ndiyo Selemani Mwalimu.